Tungependa tu kuangalia hili swala la amani kwa mujibu wa Waislamu, hili swala la amani wanalichukuliaje ama dini inaelezaje kuhusu swala zima la kuhakikisha kila mmoja wetu anaweza kudumisha amani?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam.
Kwa hakika siku ya leo, siku ya Jumatatu, tuko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wananchi kwa ujumla, tarehe 29 kujitokeza kwenda kupiga kura, kuwachagua viongozi ambao tunawaona kwamba wana sifa za kuliongoza taifa hili, lakini pia kuwasisitiza na kuwaomba wananchi kwa ujumla, tunapoliendea jambo hili tuhakikishe amani ya nchi hii tunaendelea kuienzi, kwani hii ni tunu miongoni mwa tunu ambazo Watanzania tumejaliwa na tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio.
Na katika mawili haya, jambo ambalo ni ahami zaidi, bimaana muhimu zaidi, amani kwanza.
Ndio. Ndio.
Huwa uchaguzi ama kujitokeza kwenda kupiga kura, kama amani hakuna na utulivu hakuna, na imani kwamba hilo jambo bado litakuwa halijakaa vizuri.
Ni kweli.
Kwa hivyo Uislamu kama Uislamu, maeneo mbalimbali ya kiibada, kupitia idara mbalimbali za kiibada, mpaka ndani ya ibada, mfano ukichukulia ibada ya swala ambayo Waislamu kwa kutwa wanaswali mara tano, ndani ya swala huwa jambo kubwa ambalo tunaliomba na kulisisitiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amani.
Ndio.
Amani kwa wanadamu, kwa nchi kwa ujumla na kwa walimwengu kwa ujumla, kwa sababu bila amani hakuna ibada.
Ndio.
Bila amani majumba unayoyajua kwamba ambayo ndani yake hufanywa ibada mbalimbali, Waislamu, wasoko Waislamu, hakuna ibada tena.
Ndio.
Amani hakuna, ndoa hakuna, mjue. Amani hakuna, biashara hakuna. Amani hakuna, kilimo hakuna. Amani ndo msingi wa maendeleo na maisha kwa ujumla ya wanadamu.
Ndio.
Kwa hivyo nikiwa shekhe wa wilaya ya Ilemela, kupitia fursa hii ya leo niwaombe sana wana Ilemela, wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla, tunu hii ya amani tufanye tufanyavyo, tuende kuipigania kwanza amani ya nchi yetu.
Sawa shekhe, hapo nimekuelewa, lakini labda mtu atahitaji kufahamu ni kwa namna gani anaweza kudumisha amani akiwa kama Mtanzania. Anaweza sio Muislamu lakini akawa Muislamu ama si Muislamu, kwa upande wake yeye popote pale ambapo anakuwepo. Sasa ana jukumu gani ama anadumisha vipi hiyo amani katika kipindi hichi, lakini hata kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29?
Asante sana. Kama Mtanzania, kama mwana Mwanza, mwana Ilemela, moja miongoni mwa njia kubwa za kwenda kuimarisha amani ya nchi yetu, kuendeleza amani ya nchi yetu, ni pamoja na kuepuka viashiria vya uvunjifu wa amani.
Ndio.
Na moja miongoni mwa viashiria hivyo manake ni kama vile Wananchi kujitokeza barabarani kwenda kuleta fujo, kufanya maandamano ambayo hayaruhusiwi kisheria, lakini pia kuwazuia watu ambao kwamba wao tayari wana utayari na wamejitoa kwenda kuchagua viongozi wao wa kuwaongoza awamu hii ya miaka 5 iliyoko mbele yetu hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Kwa kufanya matendo kama haya, maanake kutapelekea vyombo vya dola sasa na vyenyewe vifanye kazi yake. Sasa ikiwa vinaenda kutekeleza wajibu wake sasa kwa hawa ambao wanaenda kufanya vitendo hivi, kwao amani itakuwa hakuna.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Lakini pia yawezekana wakapelekea hata kuhatarisha maisha yao na mali zao na familia zao kwa ujumla. Kwa hivyo kubwa, waepuke kwenda kufanya viashiria vya aina yoyote vinavyopelekea kwenda kuvunja amani na kuvuruga amani ya nchi yetu.
Sawa, tukirudi sasa kwenye mustakabali wa dini moja kwa moja, je, dini yetu tukufu ya Kiislamu imetueleza vipi kuhusu wale wote ambao kwa wanafanya vurugu ama wanafanya vitendo ambavyo vinakuwa vinaweza kuhatarisha amani ya nchi ama amani ya eneo fulani?
Naam, alhamdulillah. Kwa upande wa dini, dini zote unazozijua na usizozijua, hakuna dini inayoruhusu waumini wake kwenda kushiriki katika vitendo viovu, vitendo ambavyo vitapelekea kutolewa uhai kwa wanadamu wenzao, kuwatia ulema wanadamu wenzao. Uislamu ni dini ya amani. Ikiwa ni dini ya amani, maanake kwa kila mwanadamu anapaswa kuihubiri amani, kusimama na amani, kuitetea amani na kupigana na kugombana na vitendo vyote ambavyo vinavyoashiria vitendo viovu vya kwenda kuvuruga amani ya nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Okay, sasa shehe, moja kwa moja hapo tukitoka kwenye swala zima la amani, maana mada yetu ilikuwa ni amani pamoja na kupiga kura. Sasa tuende moja kwa moja kuangalia swala zima hili la kupiga kura ama uchaguzi. Tunahitaji kufahamu, je, Uislamu umezungumzia nini swala zima la uchaguzi, yani kumchagua kiongozi ambaye unahisi kuwa atakufaa. Kwa mujibu wa dini yetu tukufu imeelezwa vipi? Je, ni haki? Je, ni wajibu? Je, kuna nini hapo katikati kwa mujibu wa Uislamu?
Alhamdulillah, kwa hakika ni jambo jema ambalo umeligusia suala la uchaguzi ama kujitokeza wananchi Waislamu wasiokuwa Waislamu kwenda kupiga kura. Katika Uislamu suala la uongozi limewekwa katika misingi muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Uislamu wenyewe umeanza hata na watu wawili. Mnapokuwa mko wawili, mko pahali, mnaenda pahali, ama ndo mko mmekaa pahali, basi lazima kwanza apatikane kiongozi wenu miongoni mwenu nyinyi.
Ndio.
Ikiwa mko wawili, maanake ikiwa mko pahali kuanzia watu wawili na kuendelea na hamna kiongozi ambaye mlomsimika kwamba bwana wewe ndo msemaji wetu katika safari yetu, wewe ndo msemaji wetu katika shughuli yetu hii, basi mjue kiongozi wenu atakuwa ni shaitani. Sasa ikiwa Uislamu unatambua na unatuelekeza kupitia maneno matakatifu ya Allah, lakini pia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba mnapokuwa kuanzia watu wawili lazima mpate amiri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amiri maana yake ni kiongozi.
Ndio.
Sasa ikiwa kuanzia wawili na kuendelea mnatakiwa kuwa na kiongozi, sembuse taifa. Kwa hivyo taifa lolote ili liende, lazima tufuate maagizo na mafundisho ya dini zetu, lazima tuwapate viongozi, na sio bora viongozi, viongozi bora, viongozi waadilifu, viongozi wanaowapenda wananchi wao na viongozi wanaoipenda nchi yao, ambao wako tayari kuipambania nchi yao kwa damu na jasho, kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa katika hali ya amani, wanakuwa na maendeleo wa hakadha.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo katika kipengele hiki cha uchaguzi Tuwaombe sana ama cha kujitokeza kwenda kupiga kura, tuwaombe Watanzania kwa ujumla wanaoisikia sauti hii, tarehe 29 pale itakapofika na Allah akatujalia tukiwa tuko salama na amani, wewe kama Muislamu, wewe kama Mkristo, wewe kama mpagani, basi kila moja ahakikisha anaenda kwenye kituo cha kupiga kura kwenda kumchagua kiongozi atakayeshika kijiti hiki kwa mara nyingine tena kuliongoza taifa hili kwenda kuendeleza mazuri yalofanywa na watangulizi walotangulia.
Mm. Mm. Sawa. Shekhe, ningependa kufahamu hapo nyie kama viongozi wa dini, maana viongozi wa dini ndio wanakuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha waumini wao wanakwenda katika ile njia ambazo zinakuwa ni nzuri. Sasa nyie kama viongozi wa dini kwa upande wenu mnalionaje hili swala la vurugu ambazo zinakuwa zinaendelea ama huu uchochezi wa kisiasa ambao unakuwa unaendelea nchini ukiwahamasisha watu wasiende kupiga kura? Nyie kama viongozi wa dini mnawaambia nini wananchi wenu ama hili swala mnakuwa mnalizungumzia vipi?
Asante sana. Kwanza niwaambie wananchi kwa ujumla, Waislamu, wasio Waislamu, sisi kama viongozi wa dini, kwa sababu jambo hili pia katika dini lipo, tahadharini sana tena sana
Mm.
kuchukua ama kufuata maelekezo ambayo yatapelekea kwenda kuhatarisha amani ya nchi hii. Ni ukweli usiopingika. Yapo yanayosemwa na wanasiasa wengine, inaonekana kwamba hawana nia na dhamira njema kwa taifa hili, wakiwashawishi na hususan vijana kwamba siku zitakapofika za kwenda kufanya kupiga kura, basi wao wasiende, hatimaye waende wakalete fujo.
Ndio. Ndio. Mm.
Mimi niwaombe tu, hizo fujo hazitosaidia sisi kupata amani wala maendeleo. Hizo fujo maishilio yake ni mabaya.
Mm.
Kwanza mnapaswa kujua baada ya uchaguzi kuna maisha,
Ndio.
na maisha hayawezi kwenda bila kuwa na amani.
Ni kweli.
Na wako ambao kwamba pia wanawahamasisha hawa hawa wananchi kwamba yani waende kwenda kuvuruga zoezi zima la upigaji kura. Mfano hivi, tunaishi nao sisi, tunawasikia wanaoyazungumza, na ni ajenda ambazo kwamba wengine wamezibeba kwamba ni ajenda za chini ya kapeti.
Mm. Ndio.
Wanawaambia waumini wao kwamba siku ya tarehe 29 ambayo ndio siku ya kwenda kupiga kura, waumini, wasoko waumini wote wajitoe kwenda kwenye kupiga kura.
Ndio. Mm.
Wakifika pale, basi jambo la kwanza atakapoingia kwenye box la upigaji kura, achukue karatasi. Baada ya kuchukua karatasi, aikunje karatasi, kisha karatasi ile adumbukize kwenye sanduku la kupiga kura.
Ndio. Mm.
Huyu kama utakuwa umenielewa vizuri, sidhani kama atakuwa amepiga kura huyu.
Mm. Mm.
Huu ni mpango kazi. Wako baadhi ya watu na wengine ni jamaa zetu, wanahamasisha watu kwenda kuvuruga zoezi zima la upigaji kura kwa njia kama hii, kwamba ili waonekane wamejitokeza kwa wingi kwenda kwenye vituo vya upigaji kura, wajitokeze.
Ndio. Ndio.
Wakifika sehemu zile, jambo la kwanza atakapoingia atajipanga katika laini kama kawaida. Ikifika muda wa kuingia kwenye boksi pale, atachukua karatasi, kunja, weka. Huyu hajapiga kura, ameenda kuharibu kura.
Ina maana yeye anakunja karatasi tupo halina kitu chochote.
Ndio maana nikasema hapo unielewe vizuri.
Ndio.
Upigaji wa kura sahihi, ili huyu mtu ajitendee haki yeye, lakini awatendee na haki wale ambao kwamba wao hawana sifa kupiga kura. Kuna watoto wadogo,
Mm. Ndio.
kuna wanyama pia ambao tunaishi nao.
Ndio.
Hawa wanahitaji busara yetu na hekima zetu kwenda kutekeleza wajibu wetu sisi ambao wenye sifa kupiga kura.
Mm.
Twende pale.
Ndio.
Ukishafika kwenye kituo cha kupigaji kura, utaingia kwenye laini, kwenye mstari, ukisubiri awamu yako ifike na wewe uingie ukapiga nini?
Mm.
Kura.
Apige kura.
Sasa ukishafika awamu yako, unaingia kwenye boksi lile la kupiga kura, kwenye chumba cha upigaji kura ambako utakuwa peke yako, si ndivyo hivyo?
Ndivyo.
Basi kwanza kabisa unachukua kalamu yako. Baada ya kalamu unachukua karatasi.
Mm.
Baada ya karatasi, wagombea wote wako pale.
Mm.
Wewe ni mtu mzima na akili na busara unazo.
Ndio.
Kuna watu ambao wameifanyia nchi hii makubwa ambayo tangu nchi hii izaliwe hatujawahi kuyaona.
Ni kweli.
Wako humo, na wako ambao pia wametiania kwamba na wao Wakipewa fursa waende wakafanye. Sasa wale wote unawaangalia, kisha unawapima, kisha unaona kwamba mtu fulani ndo sahihi, kisha unatiki kwenye boksi lake pale.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Na tiki yenyewe maana yake iishie ndani ya boksi tu, isipitilize.
Ndio.
Kisha tiki unakunja. Baada ya kukunja ndipo unaitia ndani ya boksi la kura.
Ndio.
Huyu atakuwa amepiga kura kisheria. Lakini habari ya kwamba ingieni kwenye laini, mkiingia kwenye laini basi ikifika awamu yako umeingia kwenye chumba cha kupiga kura, chukua karatasi, kunja, tia. Huyu ameenda kutuvurugia uchaguzi.
Aha.
Huyu ameenda kutuvurugia upigaji wa kura, ionekana watu tumejitokeza kwa wingi, lakini kumbe kura hazikupigwa.
Ndio.
Wewe Mtanzania, ikiwa unaipenda nchi yako, nchi ya asali na maziwa, usithubutu kwenda kufanya mambo kama hayo.
Mm. Mm. Ni kweli.
Iko siku utalilia yale ambayo kwamba yatakayotokea kwa kufelisha zoezi kama hili, zoezi ambalo kwa upande wa Tanzania ndo njia ambayo ilowekwa na watangulizi na waasisi wa taifa hili ya kubadilishana uongozi ni kwa kwenda kupiga kura.
Mm.
Hatuna njia nyingine badala zaidi ya hiyo.
Ndio. Ndio.
Na kura zipo kila, kila pahali. Kwa upande wa Waislamu, hata kwa yule alojaliwa kuwa na mke zaidi ya mmoja tu, maanake hata unapohitaji kusafiri si unakurupuka tu kwamba na yule na mama fulani twende, hapana, upigie kura mama.
Mm. Mm. Mhm.
Wewe Mtanzania, Uislamu unataka wewe mwenye mke zaidi ya moja, unapohitaji kusafiri ama kufanya jambo katika familia yako, uwaite kisha upige kura, ufanye uchaguzi, kura zipigwe, atakaye angukiwa na kura huyo ndo mwenye sifa ya kusafiri na wewe.
Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa mambo ya kijamii kama haya, kura zipo, swala kama hili ambalo ni swala ama ni jambo mama katika taifa letu, itakuwa vipi? Kwa maana ni jambo ahami na ni muhimu sana tujitoe kwenda kupiga kura.
Mm. Sawa shehe, lakini kwa kumalizia hapo, kutokana na muda wetu, mimi ningependa tu usahihishe kwa wale baadhi ya watu ambao wanakuwa wanaeneza propaganda wakisema ya kuwa viongozi wa dini wanatumiwa na wanasiasa.
Asante sana. Kwa hakika hayo maneno yapo yanasemwa na yanaendelea kusemwa. Niseme kwamba viongozi wa dini hawatumiwi ama hawatumiwi na wanasiasa. Wao kama wajibu wao kama viongozi wa dini, dhamana waliopewa kwanza na Mungu mwenyewe ni kuitangaza amani ya nchi, amani ya ulimwengu.
Mm. Ndio.
Huo ni wajibu wao wao. Lakini habari za kwamba wao ni watu wanaotumika na siasa, viongozi wa siasa, hatuna sisi watu ambao kwamba viongozi wanaojitokeza kwenda kusema jamani, nendeni mkafanye jambo, mkachague mtu fulani ama chama fulani.
Mm. Ndio.
Sisi tunawaelekeza, kwa sababu pale amani inapokosekana waathirika wakubwa ni sisi viongozi wa dini.
Mm.
Hawa waumini kwanza tutawapata hawa, na pia Mungu hatuabudiwa.
Ndio.
Na ukifika pahali wakuta sehemu ambapo kwamba watu hawana roho ya Mungu, hawana imani ndani ya vifua vyao, hawana ibada, hiyo nchi haifai kuishi.
Mm.
Tafuta nchi nyingine ya kuishi. Sasa sisi kama Watanzania hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Kwa hivyo kama viongozi, wajibu wetu ni kwenda kuhubiri amani, wajibu wetu ni kutekeleza yale ambayo kwamba vitabu vinatuelekeza, mafundisho pia ya mitume ambayo wametuelekeza.
Ndio.
Lakini habari ya kusema kwamba viongozi wa dini tunatumiwa na wanasiasa, wajibu wetu ni kukuelekezeni kwamba inapofika siku ile, kachagueni viongozi ambao kwamba ni sahihi wa kulivusha na kuliongoza taifa hili kuanzia hapa tulipo kwenda safari nyingine.
Haya, shehe, kwa kumalizia hapo, ningependa kusikia tu wito wako kwa wale ambao walikuwa bado wanaendeleza endeleza masuala mazima ya kuvunja amani, lakini pia wale ambao walikuwa bado hawajaamini kabisa kuhusu swala zima la kupiga kura.
Asante sana. Nimalize maneno yangu kwa kuambia Wanailemela, wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla, wale wote ambao wamefika umri na sifa za kwenda kupiga kura na wamejiandikisha pia. Kwanza kabisa, jambo muhimu kuliko yote ni amani ya nchi.
Ndio.
Popote ulipo, hakikisha katika mazingira yako, uko shambani, uko kwenye biashara, uko kwenye uvuvi, uko wapi, hakikisha mahali pako na katika maeneo yako amani inatawala. Na amani kutawala maana yake niko wewe kutii Sheria pasina shuruti.
Ndio.
Amani itakapokuwa imetawala, tutakuwa na uhuru wa kwenda kuyafanya majambo yetu kwa salama na amani, ikiwa suala zima la kwenda kupiga kura. Tarehe 29 itakapofika, asibaki mwananchi Mtanzania mwenye sifa kwenda kupiga kura, asibaki nyumbani anabweteka kwamba mimi siwezi kwenda kupiga kura. Hapana, hiyo kura yako ni muhimu sana.
Ndio.
Maanake hiyo yako tu, hiyo kura yako ikikosekana, yawezekana mengi yalofanywa na viongozi waliotangulia. Mfano kama rais wa nchi hii ambaye bado kwa sasa hivi ni nchi inamtambua ni rais.
Ndio.
Mama huyu kafanya makubwa. Sikwambii kwamba unaenda kumpigia kura yeye, anasema yale ambayo ameyafanya kwa taifa hili, yako ambayo tangu nchi hii iumbwe haijawahi kuonekana. Ameipokea nchi katika wakati mgumu, mazingira magumu, lakini alisimama kama Mtanzania mwenye uchungu na nchi yake, akafanya makubwa. Sasa unapoenda pale wewe mwenyewe, Allah Mwenyezi Mungu amekupa akili na uelewa, chuja.
Ndio.
Pumba na mchele uko wapi? Chukua mchele, pumba achana nazo. Tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura kwa usalama na amani, kwa mustakabali mzima wa taifa letu la Tanzania. Asante sana.
Shekhe, nashukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Iqra FM.